Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Subscribe. Tunaendelea na kujifunza maneno mbalimbali ya lugha ya Kiarabu ili tuweze kufahamu namna ya maneno yanavyoandikwa na maana zake. Kumbe hapa tunajifunza mambo mawili, namna ya neno la kitu fulani lakini na maana yake. Leo jambo la kwanza au kitu cha kwanza cha kujifunza ni sura. Sura. Sura, sura ya binadamu. Sura. Sura. Sura, yani uso. Uso kwa Kiarabu unaitwa wajihu, wajihu, wajhun, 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 wajhun. Na tuna msemo wa Kiswahili tunasema ukitaka urembo unga wajihi. Basi wajihun, wajihun, wajihun ni sura. Kwani tunasema hun kwa sababu hapa kuna tanwini hizi double dham, wajihun sura. Huu ni msamiati mmoja. Msamiati wa pili leo tutaona ni kikombe. Kikombe kina tuseme ni jamii ya kikombe au tungesemaje? Kwa sura tungekiona basi kina sura hiyo. Hii ni dalun, dalun, dalun. Basi kikombe au kijagi fulani. Basi nataka kukuonyesha kwa sura tu. Aha, halafu tumeona darasa, au tuseme shule, make madrasa tu, kama shule, madrasa, shule. Tunaandika hivi ma dira mad mad ra sat madrasat madrasatun madrasatun mad. Kwani tunasema mad mad, sio madrasa, madrasa mad, kwa sababu kuna zero, kuna sukuni hapa, kwa ni madrasatu school, madrasatu, kwa madrasatu, madrasatu, madrasatu. Hilo ni neno la pili, shule, shule. Jambo jingine la tatu la kufahamu, tumeona kwamba jambo la kwanza tumeona wajhun, wajhun, wajhun ni sura. Kwa Kiingereza tumesema face, face, face. Kwa Kiswahili sura. Kiarabu wajhun. Kwa Kiarabu tunasema ni wajhun. Kiingereza face. Kiswahili sura. Jambo la tatu la kufahamu leo ni kifaru. Tunaita kifaru kwa Kiswahili tumezoea kuita kifaru, lakini neno hili hata Kiarabu ni kifarun, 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 kafarun, kifarun, kafarun, kafarun, kifaru. Kwa hiyo kifaru. Kwa Kiarabu tunaita failun, fairun, filun, fairun, fairun, failun. So kifaru ni tunaita fa, fai, Fairun, fairun, fairun. Kifaru, faru. Kiswahili tunaita faru, faru yenyewe inaitwa faru. Kiswahili tunaita kifaru. Kiarabu ni fairun, farun, fairun. Hiki hapa ndio hiki hapa, kifaru, kifaru. Taratibu. Kwa hiyo fairu, faru, fairu. Haya ni maneno ambayo unapaswa kuyafahamu kwa vitu mbalimbali. Dhiraun, mkono, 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 mkono unaitwa dhiraun, mkono, mkono, dhiraa, dhi, ra, dhiraun, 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 dhiraun ni mkono, hand kwa Kiingereza. Dhiraun, mkono, dhiraun, mkono, dhiraun, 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 mkono, mkono. Kwa hiyo tumejifunza mambo manne bila kukuchosha. Jambo la kwanza tumeona ni wajihun, wajhun, wajhun namba moja, wajhun ikimaanisha uso, uso, wajhun, face kwa Kiingereza, sura kwa Kiswahili. Neno la pili tumeona school au shule, inaitwa madrasatu, madrasatu, madrasatun. Aha. Jambo jingine tuliliona ni fairun, kifaru, kifaru tunaita kifaru kwa Kiswahili kifaru, faru, kifaru ni mnyama, fairun. Jambo la nne tuliliona ni dhiraun, dhiraun, dhiraun ni mkono, wapa mkono, dhiraun, dhiraun, mkono, dhiraun, mkono, dhiraun. Kwa hiyo kufikia mpaka hapo tumeweza kuona maneno manne. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum, subscribe, share, comment. Asante.